Jina langu naitwa Sijaona James Kaloli, ni msemaji wa Chama cha Wavuvi Tanzania TAFU, na kimsingi tunashukuru mwandishi umetutembelea. Tunaona moja ya jambo ambalo mnapasa kufahamu ni ili ambalo limekuwa linazunguka kwenye vyombo vya habari na hususani linatokana pengine na kauli ya makamu wa rais Bwana Philip Mpango alipokuwa amekuja kufungua majengo ya hospitali pale Bugando. Tunataka tu kusema kama statement ya awali kama chama cha wavuvi kwa kile ambacho sisi tunaamini na kukifahamu. Kimsingi ni vigumu sana kutumia maji ya maiti kutunza samaki kwa uzoefu sisi tulionao, kwa sababu samaki wengi wanatunzwa kwa kutumia barafu, wanatunzwa kwa kutumia cold room zile ambazo zinagandisha samaki ili waweze kwenda kwa walaji walioko nje ya maeneo ya karibu na mbali kidogo na ziwa, na hasa ziwa Victoria au maeneo mengine ya mavuvi. Kwa hiyo inawezekana jambo linalozungumzwa linatokana na imani za ushirikina za watu wachache wasiokuwa waaminifu, lakini haliwezi kuchukuliwa kama jambo zima, jambo kubwa ambalo linagusa biashara kubwa ya samaki na shughuli kubwa ya uvuvi na shughuli kubwa ya utunzaji wa samaki ambao tunaamini kwa asilimia 98 samaki wote wanaotunzwa kwenye maeneo ya uvuvi na maeneo ya wafanyabiashara wa samaki ni salama kabisa. Kwa mfano, kwa Mwanza kilo moja ya barafu ya kutunzia samaki ni shilingi 100 mpaka shilingi 300. Kwa hiyo hatuoni sababu yoyote ya mtu yoyote au mfanyabiashara mwingine yoyote kwenda kutumia maji ya maiti kama mbadala wa kutunza samaki wake. Lakini tunazo cold room kwa ajili ya kugandisha samaki ambazo maeneo mengi hata wateja hawezi kutosheleza katika kugandisha hao samaki, na samaki wanagandishwa wanaweza kudumu kwa muda wa siku 7 bila kuwa na tatizo lolote lile. Na tunaona wafanyabiashara wengi walio na mabucha ya samaki wanazo freezer kwa ajili ya kutunza samaki wao. Kwa hiyo jambo hili la matumizi haya maji ya kuoshea maiti kwetu kwanza limekuwa ni jambo geni sana. Kwa mara ya kwanza ndiyo tumelisikia na tukuwahi kulisikia. Lakini katika uzoefu wetu tumejaribu kuangalia maji ya maiti yanaweza kutunzaje samaki badala ya barafu, na hasa hata gharama za maji ya maiti kwa namna zilivyotajwa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jambo hili lipo kwenye muktadha wa imani ya ushirikina, sio kitu ambacho kinatumika kama sayansi ya kutunzia samaki. Kwa hiyo kwa namna ya kulizungumzia hili sisi kwa statement ya awali, tunaomba vyombo viweze kuchunguza kwa kina jambo hili. Kama wapo watu wachache wasio waadilifu, wasio waaminifu ambao kwa imani za kishirikina wanatumia hayo maji ya kuoshea maiti kwa ajili ya biashara yao, tunaomba waache mara moja, kwa sababu inabainika kwa uwazi kabisa kwamba yana madhara. Lakini tuwaondolee wasiwasi walaji wa samaki nchini, ndani na nje ya nchi, kwamba samaki wetu wa Tanzania wanaovuliwa na wavuvi, wanaouzwa kwenye masoko yetu bado ni salama kabisa kwa asilimia 98. Kama kuna hofu ya watu wachache ambao wanatumia imani za ushirikina katika kutumia maji ya kuoshea maiti, basi tunawaomba waache mara moja, na jambo hili sio sahihi kabisa. Wanapasa kushughulikiwa kama ambavyo wahalifu wengine wanashughulikiwa, lakini lisibebwe kama jambo ambalo linahusishwa na biashara ya samaki na uvuvi wa samaki ambayo ni biashara kubwa sana. Na jambo hili sisi kwa kweli kimsingi hatulifahamu na hatujawahi kulisikia. Kwa mara ya kwanza ndiyo tunalisikia, labda mpaka hapo na vyombo vitakavyokuwa vimefanya uchunguzi ambayo kimsingi wanafanya makosa, na sisi hatutakubali kufumbia macho makosa ili kuweza kuchafua biashara nzuri na biashara kubwa na samaki wetu wazuri ambao kimsingi wanapatikana Ziwa Victoria. Kwa mfano hapa Mwanza wanapatikana Ziwa Victoria. Samaki wengi wa Ziwa Victoria wanauzwa kwenye masoko za siku hiyo hiyo ambayo wamevuliwa ama siku moja baada ya kuvuliwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema watatunzwa kwa muda mrefu ama itatoe njia kuwatunza kwa muda mrefu. Tunazo cold room, tunayo barafu ya kutosha, wanaweza kutunza samaki wao kwa kutumia barafu na hizi cold room za kugandisha samaki.
Kwa jina naitwa Bakari Kadabi, ni mwenyekiti wa Chama cha Wavuvi Tanzania. Kimsingi kuhusu swala lililoongelewa na makamu wa rais, ni jambo la kushtusha sana, limetushtua sana, na tangu tulipolisikia tumeanza kufuatilia kwa kina sana na kuongea na wavuvi wetu, lakini bado hatujawa na uhakika na jambo hili, na bado mpaka sasa hatujui hata samaki anayetunzwa kwa maji ya maiti anakuwa yukoje. Kwa hiyo kimsingi kama alivyoongea msemaji, mimi nawasihi wa Tanzania Kwamba waendelee kula samaki wetu wako salama, na Mwanza na kanda ya Ziwa barafu inapatikana na wavuvi wetu wanabeba samaki kwenye barafu na wanawatunza vizuri. Kweli miundombinu sio mizuri kwa baadhi ya wavuvi wachache ambao wenye maisha duni, lakini kusema kwamba maji ya maiti tuna uhakika sisi, kwanza swala hili ni geni kwetu, hatujawahi, ndio tumelisikia mara ya kwanza. Hivyo mimi napenda tu kuwasihi, kama kuna baadhi ya wavuvi wanatumia hilo jambo lililosemwa na makamu wa rais, tunaomba waache. Lakini napenda kusema kwamba sisi tutashirikiana na serikali kuhakikisha jambo hili lililozungumzwa linapatikana ufumbuzi wake. Lakini niombe serikali, kama maji ya maiti yanapatikana kwenye hospitali, anawezaje mtu kutoka na ndoo ya maji hospitalini ili kwenda kufanya biashara, au anatoka na dumu mochwari? Hiyo ni masuala ya kujiuliza sana, na ndio serikali inapaswa ishughulikie kuhakikisha hao watu wanaotoa hivyo vitu, wanaotoa hayo maji, wanaotoa hayo madawa wanabanwa vizuri ili yasiweze kuwafikia watu wetu. Hao watu wenye mamlaka wanaposhindwa kushughulikiwa na wakasababisha vitu vikawa vinapatikana mitaani, vinaleta taharuki kubwa kwa wananchi wetu. Hivyo tu nitumie nafasi hii kuiomba serikali ihakikishe inashughulikia hili swala kuondoa taharuki kwa Watanzania iliyojitokeza ndani ya siku mbili tatu hizi. Lakini tunawahakikishia samaki wetu ni salama, hawana madhara yoyote, wanahifadhiwa vizuri na waendelee kula samaki.